Ah, Dixon.
Bebe. Bro.
Poa sana, biko hai.
Poa poa. Mtu anasema ya ni bebe mwisho kumbuka mko akilewa mavi alikuwa kata mgulu.
Unakumbuka Rose Muhando? Mkono wangu shagelisha. Ule alikuwa preta, alikuwa vala.
Anaipanguza huku anaipika chini moshe. Sasa uvie naye. Sasa iko wapi? Na ule sheri ule malimba una muziki ya watu wameshachoka sana. Bro, niliona video yake bro. Sharibika.
Oh, na mimi nilimuona shakuwa mapombe mere moa hivi.
Ashakuwa na yuko na mtoto kumgongo bro.
Ashakuwa na mtoto. Na mimi naona kale ka clip.
Sema hii dunia hii uko time ya kushine, uko time ya kama uye maîtriser ile kuyako kupanda utashuka sana.
Bina chanjaka Amana jadi bana. Ndio maana hawa Wema Sepetu ku maintenir pala iko facile.
Medina antipati
Oh mama, baby.
bembe bana.
Ko rafiki yangu mwana kwa Tanzania mimi namwambiaka shi tulikomala njona. Donc Tanzanie ilitukomalisha.
Ndio.
Donc koko Goma Bukavu Tanzanie ilitukomalisha.
Ndio. Nisikudanganye, hata nikwambie, nisikudanganye, mimi nilikuwa najua Kiswahili yo mamiziki. Kumbe kwa mamiziki hata za Wakenya, mimi nilikuwa na zote ni za Tanzania bro.
Ewa zote ni Tanzania.
Nilikuwa sio Kenya wanaongea Kiswahili.
Sasa sasa tuongea anglais ile ni Kenya kule me. Kiswahili yote tulikuwa nasikia nyimbo zote tuna tulikuwa na nyimbo zote.
Chose grave, mafilme za wa Nigérien tulikuwa najua Nigeria wanaongea français.
Ah, juu ile kuinterpreter.
Bro, zote zilikuwa na kiamu français. Aki bro, mimi nalapa, mimi nilikuwa sio ka Nigeria wanaongea kama. Mimi nilikuwa Nigeria wanaongeaka français.
Ah! Mimi sasa nilikuwa najua juu au moins zetu zilikuwa na kia kuinterpreter, ulikuwa nasikia kule nyuma gisi wanaongea, chanjo ile sauti zao za kuinterpreter zinatoka tena yule.
Kweli?
Yetu ilikuwa na kale, ilikuwa na kale karetari, unasikia kule wish we
Mimi nilikuwa anasema français sasa.
français na kia. Nilikuwa na sasa
Okay, siko patele ma version kabisa zile za hautasikia mimi kwa okay. Aba tipe banaongea.
hautasikia yeye. She ilikuwa kana maaventure mwe hivi fasa kulie iko.
Aushangale bro. Unasikia wako na buma sauti sauti mwa hivi.
Abalie tu ile normal. Au kushika sikia. Ana exagéré. Ha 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 ha.
Batu walitogopesha ni wa Tanzania na wa Nigeria.
Na ba Nigérien.
Walitutia muboga mafilmu ko naona Esther na Gloria nasema Mungu. Mimi mpa nishaka jikoyolea. Nishalamuka bien. Juu tellement kwa na tuanlashi peke tuanza kwa tunaogopaka batilia hapo pale pembeni. So lamuke tu koyola.
Kwa sikuenda kule mani.
Niko pale niko naona nasema hapana. Nikilamuka tu hapa nifike tu pale nianze koyola. Gloria anatokea nyuma yangu ananiba. Kisukuma pale kukitanda.
Na à l'époque balikuwa wanatuambia bi acha kufuata hivi wendo hii iko filmu ya batoto hautetika.
Aushangale. Wewe ulipa.
Wewe peko na sha nena kuterroriser na wewe ulitia.
Unakuwa affecté mentalement.
Na ukishaanza ilikuwa na addiction il faut umalize.
Il faut umalize, il faut uyue kabilisha aye. Sasa
Ile kama Saladin ilitoka 1 2 natoka unaanza sikia tu ma histoire, unaanza tafuta.
kwanza nilikuwa nifuatilie mwizi wa kuku. Yule naye litogopeshaka bro.
Bro, kuko ile mamwizi ya kuku, kule kiti cheupe.
Kiti cheupe.
Bro, bado kumbe ulikuwa hapo tipa wa kupiga mashiti. Tipi kwa chifanya fanya kisha napiga kase pa
Ase kiti na mkokota bro. Ah, watu pia para, watu tuzoeaka njo.
Kumbe yeye ndio kwa naibana, oh. Ndio kwa sababu mbona hawakuwa na 5? Hivi nyeko na kumbe yeye ndio kwa maisha kuvoda.
Ule vieux akigangia ule vieux Muislamu mwa hivi akigangia kinda akifika chini nampandisha naenda.
Kangia.
Ase ule vieux alikuwa anaomba sana ndio maana aliwezaka.
Watanzania kwa muko mlicheza na ideolojia yetu sana.
Tezana mentali yetu sana tena sana bro.
Bakatufanya sa mwe hivi tucroire ke kungali vile vya ma village kwa watu wanakuwa ba momia kiana, balikuwa na mafilme mwe vile ba Odama. Banavala maboro mwe hivi hapa hivi.
Ushangale.
Unaona sasa hii village ndezenda kwayo. Ai. Iko na roi. Roi iko anatafuta wanamke anasema huyu njoo mimi napenda, ule mwanamke apendi vile.
Hata kwa tusende mbali. Ima bora kutana oh fie alienda ku village anaona tu garçon kapita tu na jembe yake pale, anamkamata anabeba ku vile, anaanza mfundisha, anakuwa master.
Ambeba kuvile anamva.
Ah, mbona leo hatuvionake? Oh,
Au vile ya batipa sasa kwa franga na anasema watu hawanipendi, mimi sipendi mtu akunipenda juu franga. Hapo anataka tafuta mke mwema.
anaenda teseka.
Asa teseka anajifaa boy.
Ah, mbona tuvione leo?
Est-ce que unaweza vifaa? Asa uko alale kisha jitesa urudie ku village.
Ku village? Nafanya ku village.
So unatafuta mwanamke.
Hapana ku village. Ase cheza na mwanamke ku village. Akisasirimuka utalia. Mais je pense mimi nazifa ile aventure.
Mimi niko ile concept ya zamani.
Genre mimi natoka muvile kwa mimi nenda muvile kwa watu wanijue, kisha mimi nakuwa na kavika yako tu modeste. Unaona? Nione kama napata ule mwenye atanishikilia. Mimi nazifa ile aventure mais bon.
Mimi nezifanya, en tout cas mimi nezifanya.
Mimi nikizani tu movie ya leo Mungu anapatia mtu kile kinalomba. Nako huko tu ukikuwa humble unaomba Mungu.
Inezifika. Sijui nakwambia mimi nezifanya ile aventure. Ni aventure.
Unaona tu kwa ni aventure ile juu.
Bro, ni aventure, c'est vrai.
Haiko normal?
Unatoka mvile unaishi amo. Mais bro, unaona ile ilikuwa na ma leçon morale zingine zenye sasa hii ndio mimi nawaza nasema angalia bien. Mara mingi unaweza kukutana na chérie mwenye una constate bien que huyu amenitika mbio mbio, juu anaona niko na quelque chose.
Influence.
Influence, unaona.
Via influence.
Sasa unakia, voilà, unakia jikutana ke haupate tena ile amour yenye iko pure. Unaona avant ufike kule niveau, ulikuwa ku niveau ya chini na ukiaka experimenter amour yenye ilikuwa haina condition, amour ilikuwa ka parfait, alikuwa na we nini, unaona. Sasa unafika ile niveau unaona ka tu le changement, unaona mumutu anasemaka ko ma facteurs zenye hazidanganyake. Unaona ke huyu ameitika mbio mbio juu ameona kuko kitu mwa pale.
Ka kitu moja hivi. Kwa kitu moja hivi namuintrigue anasema
Sasa kuna kwambo ambaye anashindwa resistance, sema sipendi mtu atanipenda juu ya mali yangu wala juu ya nini. Mimi naenda kwa mtu aniyue, akiniitika na nichunge mzuri, ndio sasa mimi nakia.
kumbe ule naye alikuwa anafaa tu samla sana kiasi kwa wala anasema Yesu.
Kumbe unaenda mwele vile, kumbe nalitokaka kule kulikuwa kana nenda jitafuta kule sana kuona sasa, kaka mbona iko hivi?
Na yua huyu acha nife sambla.
Acha pesa.
Niyo jua nini niko hivi.
Saga.
Unaweza lia, unaweza lia ile temps kwa sasa nilikia pata sasa njoo kunikomesha.
Narudia.
Kumbe kuna ni raisonner.
Eti hiyo story babi ase kulikuwa hivi, babi alikuwa jeune, alikuwa patron, kumbe alikuwa patron wa madawa. Kumbe anakuwa sasa vile anaishi Goma. Condition yake anapanda wazimu baadaye mwa. Voyager enda mvile ingine. Kifika kule pana hiyo kani kesho le premier wazimu inaanza. Wazimu anakuwa nafasi yake anakuwa shaacha, ashaweka manguo manini.
Ya bazimu.
Avant mazimu ipande. Ndaweka manguo ya propre nini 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 hapa. Mwile le premier nafika pa anakuwa fou. Wazimu napika un mois wazimu. Après le mois inaisha pa anarudia normal pa. Anakumbuka mbo manguo yangu niliacha hapa za propre nina na laver nini pa bière anarudia Goma tena. Pika show kule tena malare manini mafete manini.
Huko wanakuyao ni fou, huko wanakuyao ni boss.
Uko boss. Kisha kwa mali voyage aka sasa kiendaka nambo hakwenda mtafuta nenda mubia kitu. Si fulani huyu.
Pa fulani.
Ni fu kumbe. Pa anarudia wali fulani ashakuwa fulani. Après mwana maître anapita tena mbenzi yake pale. Ewa, ma histoire ziko kuinje papa, ziko kuinje.
Na historia ziko terrible, terrible kabisa.
Sasa yoka ilikuwa kweli wala kana ilikuwa watu hadisi tu za Watanzania kizo walikuwa wanatufaka hata tuchezesha haki. Na ile ma montage sasa unaanza ziona unasema
Bale. Shi unajua njoo tulikuwa tunaona hivi.
ndio tulikuwa tunaogopa mtu anachomoka mu retroviseur pa anatumia bimoshi mwa hivi.
Ah, anachomoka. Au prrrr, pa. Na unakumbuka ile tuliongea huko kanaambia kisi ilikuwa saa waongee ka kimya, unasikia muziki ya sasa tu watuongea tunasikia ile mafujo yote ya pembeni gari. Abakuwa basha maîtriser kisa kukamata kukuwa na son ile ya bien unasikia ma appareils kukuwa za danger.
Ya original ile iko pure, iko filtré.
Na wale watipe walikuwa tu ndio wanajisukuma bro, hapa kuwa na financement ya danger.
Ndio. Ndio.
Après un moment sasa ndio cinéma ikaanza leta lari. Mais sasa balianzaka mimi tu mko na passion ya kitu mnaanza vifanya, banavifanya kamera yote tu walikuwa watu nayo nini.
Ndio.
Ukuona ndio maana personama prêtre Kanumba. Anza sasa balianza ile maperiode ile sala ya kufa ndio ulikuwa kutana qualité na changer, son ina changer.
Ndio. Ule tipa alitosha sinema ya Tanzania hapa mpaka hapa.
Kitu inakuwa
Akianza moshe, akianza ita na ba Nigeria, wakianza kia ba Paul, akifanya mafilme na ba Paul, akifanya mafilme na dadake na ba Esther, na ule Esther.
manza tumikisha makamera za trop, angle zinakuwa za trop. Na ba Ghana, Yeah. Nakumbuka mon cher.
Ule Paul alikuwa Nigeria, alikuwa Ghana?
Ni Nigerian Paul.
Nigeria. Okay. Ule tipe ewa, ule tipe ange daka nikasa Tanzania filme iko.
Kwa nini anafanana na Bagana?
Na nika fopa nikasa yanaanza fasa ile ma Bollywood kule manini.
Anza fa ma série mo hivi ma
Sasa nikata shafa ma filme kule ma États-Unis hata shafa ma
Ndio alikufaka na alikuwa nominé Canada.
Kweli?
Sasa alikufa ni na ku journal. Pata nomination Canada. Film yake balinaka bakaisoumettre kule Canada. Alipata nomination. J'imagine ça ngeendelea ka ule tipa shafika loin loin loin. Loin.
Mpati pia na dae Histoire yake inaujishiwa tena, watu wanauza mafilme za kifo cha Kanumba.
C'était le premier C'était le premier Tanzanien kufanya filme anaongea anglais yote. Juna kule kuongea anglais kwa kila mtu.
Ule tipe alijitumaka. Juu ukiangalia mafilme yake kwa alitokaka gizi kona panda, gizi kona panda, panda.
Alikuwa na apprendre. Bro, nilipata mwanzo wapo balianzia ku Kapalata.
Kweli.
Alianza ndio groupe ya Kapalata ile. Mwana jimagine mlango nafungula. Nasikia. Ko, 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 ko. Oi, karibu tuko humu. Kisha mlango. Njo balianza ile groupe yao na Vincent nini nini. Sasa walitoka njo balianza jifundisha ile art ya kufa drama ya kukua ya kwanza act.
Okay, oui.
Njo bakaanza na bakaanza kuwa nafanya répétition. Au départ c'était un groupe. Njo walikuwa kutana film ikitoka ni abo abo, ni abo abo.
Abo abo tu
C'était un groupe ilikuwa natosha film. Mais banakuwa na ba changer. Njo maana il fallait mu groupe mkuwa na kwa wa mama, wa papa, wa jeune, pasteur, ule pasteur, pasteur, mfumu, mtu wa kazi.
Papa, pasteur, mzee, me so ule mere yake tukwa mpasho tulikomana manse tunaki njo mama yake na Kanumba.
Mama Kanumba.
Kumbe tu ni actrice tu naye mere wa watu.
Sunaona mwata bana ile ya kaka security na nyana kwa kaka security na anatravailla na kwa mobe.
Security.
Akona mwenye alikiaka wanamfanana kakwasa kakake. Ule comedien mwenye alikiaka kakake ya Kanumba. Kanumba alikuwa piga ba mome na kuya. My brother, hii kitu alikuwa comedien sana, nakutumia ile video yake niliona.
Oh, uko mfilme moja hivi hata Kanumba alikuwa alienda kwa sheri moja hivi, ule sheri yake mfukuza.
Alikuwa anasomeka.
Kalikuwa kale ka sheri mfupi. Shiro tipake kuyake kutana na Kanumba kwa toka kwa naingia. Kemona. Kakefika kegongole mulango. Ule sheri yake kwa ilikuwa tomoka. Nisha kwambia utoke hapa. Kifungula mlango lile mafuta. Katoka kumwambia slow down.
Slow, njo kale, njo kale. Kalikuwa anapiga hivi. Njo ule tipe.
Slow down.
Unamwona sasa. Donc ilikuwa ni groupe, ah, c'était vraiment amusant, c'était amusant. Et voilà, temps yetu inaisha, mais ma nostalgie zinaanza kurudia. C'est pourquoi tushabambia ke hii podcast tuko na vitu yenye ukikala tu pale, unaikala uko unasikia. Ndiko nakukumbusha vitu unasema oh, surtout kwa ulitoka est.
Mon chéri. Oui, unasentir, eh?
Tekala unasema oui, oui. À moins que ulizaliwa mu 2015. Ewa, tukutana à la prochaine, tujiabonne, tukiwa mingi, tupartage hizi video na tukutana à la prochaine.
Ouais. Njo vile. Ciao.
Ciao.